Ripoti yangu leo ipo katika viwanja vya Jamhuri hapa ndani ya jiji la Dodoma, ambapo mchezo wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara VPL kati ya wenyeji JKT Tanzania wakiwakaribisha Dar es Salaam Young Africans kutoka kule jijini Dar es Salaam. Na katika mchezo huu Yanga waweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambazo zimepatikana mnamo kipindi cha kwanza kabisa cha mchezo zikifungwa na wachezaji Yakuba Son, lakini pia baadaye Tuisila Kisinda akimalizia mkwaju wa pili. Baadaye kipindi cha pili timu zote zilikuja kuongeza pressure kwa kuhakikisha kwamba wanatengeneza nafasi nzuri hususan kwa JKT kuweza kusawazisha mabao au Yanga kuweza kuongeza bao lolote lile, lakini hali ikawa tofauti na hatimaye dakika 90 kukamilika, Yanga 2 JKT Tanzania 0. Mara baada ya mchezo huu kukamilika, makocha wa timu zote mbili kuanzia upande wa JKT Tanzania lakini dhidi ya upande wa Yanga, wao wameweza kuzungumza kwa kile ambacho kimetokea, wa Yanga akizungumzia mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara, huku wa JKT Tanzania akizungumzia kuwania kutokushuka daraja.
Ni kweli tumefungwa goli 2-0. Na magoli yetu yamepatikana kipindi cha kwanza. Nadhani wamepata nafasi kipindi cha kwanza, wameweza kuzitumia. Sisi tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo ndio mpira. Nadhani kipindi cha pili tumekwenda tumerekebisha vijana, wamekuja kupambana, lakini hatukutengeneza nafasi za kutosha. Lakini hata hivyo niseme tu nashukuru kuwa wamekuja kufuata maelekezo kipindi cha pili. Lakini tuseme tu mpira ni matokeo ambayo yametukuta, kwa hiyo tuyakubali. Kwa leo tumepoteza, tujiandae na mchezo ujao. Niwapongeze vijana wangu na nimpongeze Yanga kwa mchezo huo mzuri, wameshinda. Sawa, wametuhukumu na wao wamefanya makosa, tumeshindwa kuwahukumu. Kwa hivyo ni time ya mchezo, na mchezo wakati mwingine utabadilika, utakuwa JKT, kwa mchezo mwingine utabadilika, utakuwa Yanga. Kwa hivyo Yanga wamekuja kutumia nafasi ambazo wamezipata, sisi tumezikosa. Ndio kubwa ambalo limetusibu kwa siku ya leo. Kipindi cha kwanza sasa ndio tuliruhusu kufunga goli, lakini kipindi cha pili wametulia, nadhani hakuna kupani. Kipindi cha kwanza wamefanya makosa ambayo ya kibinadamu, mpira umedunda, umeweza wenzetu kuwakuta ule yuko free, kaweza kutufunga goli, na goli la kwanza vile vile yuko free header akapiga. Kwa hivyo ni makosa ya mtu mmoja mmoja, kwa hivyo huwezi ukasema ni timu nzima. Makosa ambayo yanaweza kufanywa kazi, tunaenda kuwafanyia kazi, tuone mechi ijayo tunafanya vizuri. Mpira ni upepo ambao sasa umetukumba JKT Tanzania. Kwa hivyo tunakwenda kupambana, tuone timu tunaiweka katika nafasi nzuri, na Mwenyezi Mungu inshallah atatusaidia. Timu yetu JKT itabakia katika ligi, sina wasiwasi nayo kabisa.
Kumshukuru Mungu, tumecheza vizuri na tumeweza kushinda. Kitu muhimu, hiyo ndio plan ilikuwa tumeplan tucheze vizuri na kupata pointi 3. Kitu muhimu kabisa ilikuwa ni pointi 3 na tumepata. Kwa sababu tunamshukuru Mungu.
Mwalimu, sasa inategemea mara baada ya wewe kupata hizi pointi 3, inaonyesha sasa mpo kwenye mbio za ubingwa.
Naam. Bingwa bado tupo, tunang'ang'ana mpaka mwisho. Na tuna imani mechi zote zote zilizobakia tunataka tushinde.
Nini kilipelekea kipindi cha pili pengine mkakwama kupata bao?
Hiyo ndio hali ya mpira. Unajua tumeanza na plani nzuri ya kushambulia na kupata goals. Na mpira ni mapema mapema. Unaona tumeshambulia kipindi cha kwanza tukapata goals, kipindi cha pili tukajaribu kutafuta goli nyingine ikakataa. Lakini bado tulikuwa tunaongoza. So hiyo ndio plani yetu.
Ligi ikielekea ukingoni sasa, vipi mnaitazama katika mbio za kuelekea katika ubingwa?
That is why nimekwambia mechi zetu zote zilizobakia tutaweza kushinda. Hatutaki kusikia chengine chochote. Mechi zetu zilizobakia ni kushinda, hatuangalii nini wala nini mpaka mwisho. Ndio tutajua bingwa ni nani, nani sio bingwa. Basi.
Tumekamilisha ripoti yetu leo kutoka katika dimba la Jamhuri hapa ndani ya jiji la Dodoma. Mchezo ndivyo hivyo ambavyo umetamatika, Yanga 2 JKT Tanzania 0. Kutoka katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, hii ni Uhondo TV Mini Top Score Rate Futa. Jezi namba 7 mgongoni Emmanuel Charles. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zitaendelea kujiri hapa hapa Uhondo TV. Kikubwa usisahau kusubscribe Uhondo TV.